بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد. قال رحمه الله: الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Baada ya utangulizi, leo biidhni albari wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi ni hadithi ya saba kwenye kitabu al-Arbaina An-Nawawiyya. Hadithi kama nilivyosoma, lakini tupate tafsiri yake kwa ujumla, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele ambavyo tutajaliwa kusimama kwenye vipengele hivyo. An Abi Ruqayya, kutoka kwa baba yake Rukia, Tamim ibn Ausi Ad-Dari, ambaye ni Tamim mwana wa Ausi Ad-Dari radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, kwamba mtume sala na salamu zimfikie amesema, ad-dinu an-nasiha, hakika dini ni nasaha, dini kunasihiyana. Qulna, wanasema masahaba tukasema, liman ya Rasul Allah, kwa nani hizo nasaha ewe mtume wa Allah? Qal, akasema alayhi salatu wassalam, lillahi, kwa Allah, walikitabihi, na kwa kitabu chake au vitabu vyake, walirasulihi, na kwa mtume wake, waliaimmati almuslimina, lakini nasaha vile vile ni kwa viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na Waislamu wengine waliobakia au na wote katika Waislamu. Hadithi amepokea al-Imamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala. Hadithi hii al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala hajaipokea akaitaja kwenye kitabu chake kama anavyotaja hadithi nyingine. Alichofanya al-Imamu al-Bukhari, hadithi hii yote ameifanya kuwa ni mlango au anwani ya mlango katika sahihi yake. Ameweka mlango babu qauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango ambao anwani yake ni maneno ya Mtume, ad-dinu an-nasiha, qalu liman ya rasul Allah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Kwa hiyo ameitaja hadithi yote kama anwani, ameitaja kama anwani, alafu chini ya anwani ambayo ndiyo hadithi hii akataja hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu aliposema, bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala iqami as-salah wa ita'i az-zaka wan nushi likulli muslimin. Na wanasema ahlul ilmi, ni kwa nini al-Imam al-Bukhari hajaitaja hadithi hii kwa kujitegemea na ameitaja kama anwani? Kwa sababu anapoitaja kama anwani hakuna katika hadithi hiyo kwamba hadathana fulan, hadathana fulan, hadathana fulan, kama ilivyo kawaida ya al-Imamu al-Bukhari. Ameitaja tu babu qauli nabii ad-dinu an-nasiha, alafu chini yake akataja hiyo hadithi ya Jarir kwa sanadi yake. Kwa hiyo ameitaja hadithi hii ad-dinu an-nasiha, lakini akiwa ameikata sanad, kitu ambacho kinaitwa kitaalamu at-ta'liq. Alhadithu almuallaq ni ile hadithi ambayo imekatwa sanadi yake, inawezekana mwanzo au ikakatwa sanadi nzima ikabaki tu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanasema al-Imam al-Bukhari amefanya hivi, hakuitaja kama anavyotaja Hadithi nyingine, kwa sababu ameona iko nje kidogo ya masharti yake, sababu masharti ya Imamu al-Bukhari katika kupokea hadithi ni magumu kidogo, hayafanani na masharti ya al-Imamu Muslimun. Ijapokuwa masharti yao kwa ujumla wanaonyesha kwamba hawaandiki kwenye vitabu vyao isipokuwa hadithi sahihi, lakini masharti ya al-Imamu al-Bukhari yana uzito fulani, masharti ya Imamu Muslim kidogo mepesi. Mfano, al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, ili apokee hadithi kwa mtu amwambie nimehadithiwa na fulani, katika masharti aliyoweka ni lazima huyo mtu awe amekutana na yule ambaye anamuhadithia, ili al-Imamu al-Bukhari achukue hadithi kwangu, mfano ambayo hadithi hiyo mimi naipokea kutoka kwa Shaaban. Al-Imamu al-Bukhari anaweka sharti kwamba mimi lazima niwe nimekutana na Shaaban. Al-Imamu Muslim kwenye sharti hili anasema sio lazima, anachoangalia ni kwamba je, Hasan na Shaaban wameishi zama moja, na kwa zama walizoishi ilikuwa inawezekana wao kukutana? Kama inawezekana, haangalii kwamba walikutana au hawajakutana, anaangalia tu waliishi zama moja, naam. Na je, ilikuwa inawezekana kukutana? Inawezekana. Hili akilithibitisha yeye anapokea hadithi. Lakini al-Imamu al-Bukhari alikuwa mpaka anafika hatua kwamba lazima nithibitishe kwamba fulani na fulani wamekutana, ndipo niweze kupokea hadithi kwa huyu fulani wa kwanza. Kwa hiyo Imamu al-Bukhari anasema hii hadithi kidogo iko chini ya masharti yake, ndio maana hakuitaja kwa sanadi yake, lakini ile kuitaja ta'liqan, kuitaja kama sehemu katika anwani ya mlango, wanasema hii ni dalili kwamba naye pia anakubali kuwa hadithi hii ni sahihi, ijapokuwa haijakamilisha masharti ambayo amejiwekea. An Abi Ruqayya, pa kuanzia ni kumtambua huyu Abu Ruqayya ambaye ndiye mpokeaji wa hadithi hii, Abu Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu. Na wanasema katika Sahihi Muslim, hii ndiyo hadithi pekee aliyoitaja alimamu Muslim ambayo inapokelewa na Abu Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu. Tukianzia kwenye kunia yake kama inavyosoma Abu Ruqayya, na Ruqayya ni mtoto wa kike. Wanasema huyu mtoto aliyejaliwa ni huyu wa kike tu, hakuwa na mtoto mwingine. Lakini wanachuoni wakastadili na kunia hii ambayo imethibitishwa na wanachuoni na alimamu Muslim kamtaja kwa kunia hii, wakastadili kwa jina hili la Abu Ruqayya kwamba inafaa mtu kujipa kunia kwa jina la binti yake, ijapokuwa aghlabu kunia zinakuwa kwa jina la mtoto wa kiume, lakini inafaa kunia ikawa kwa jina la mtoto wa kike kama ilivyo kwa Abu Ruqayya, kama inavyofaa mtu kupewa kunia kwa jina ambalo si la binadamu, kama ilivyo kwa Abu Huraira. Abu Huraira sio kwamba ana mtoto anaitwa Huraira, hapana. Huraira ni kijipaka, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye aliyempa jina la Abu Huraira kwa sababu alikuwa na paka wake amemzoea mpaka mwisho akaitwa Abu Huraira. Kwa hiyo ikiwa inafaa mtu kupewa kunia kwa jina ambalo si jina la binadamu, wanasema hata kwa mtoto wa kike inawezekana mtu akapewa kunia kupitia jina la mtoto wake wa kike. Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ibn Haritha ibn Judhaima ibn Darra' ibn Adi ibn Dar. Katika babu zake yuko mmoja anaitwa Ad-Dar, kwa hiyo akaitwa Ad-Dari, anaegemezwa na huyo babu yake. Al-Qahtani ni katika kabila la Banu Qahtan au Al-Qahtaniyun. Lakini baadhi ya vitabu zimesema Ad-Dari linaweza kutamkwa pia Ad-Dairi. Ad-Dairi, Ad-Dair ni nyumba ambayo manasara huwa wanafanya ibada, wale watawa katika nyumba zao zile za ibada ambazo zinaitwa Ad-Dair. Kwa hiyo Tamim ibn Aus ad-Dari anaitwa pia Ad-Dairi, nisba ila dairin kana yataabadu fihi, kwa sababu alipokuwa mnasara kabla ya kuslimu alikuwa anaonekana ni mtawa na ni mtu wa ibada katika unasara. Kwa hiyo akaegemezwa na utawa huo akaitwa Ad-Dairi. Alikuja ama alihamia Madina akaslimu, na takriban ilikuwa ni mwaka wa 7 baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumaliza vita vya Khaybar. Alitokea huko alikotokea Palestine, akaja Al-Madinatu An-Nabawiyya akaslimu na akawa ni Muislamu ambaye Uislamu wake ulitengemaa na ulikuwa Uislamu mzuri. Katika mambo ambayo yanatajwa anapotajwa Abu Ruqayya Tamim ibn Ausi Ad-Dari ni qissatul Jassasa wad-Dajjal. Qissatul Jassasa wad-Dajjal, ambavyo hivi viumbe viwili ni katika alama kubwa za kukaribia kwa kiyama. Al-Jassasa tuseme labda ni mnyama ambaye anafanya ujasusi kupata habari zitakazomsaidia Masihu Dajjal. Kwa hiyo kina Tamim ibn Aus ad-Dari kabla ya kuslimu waliwahi kusafiri kwa njia ya bahari, walikuwa takriban watu 30. Nielezee hii habari kwa mukhtasari, kwa sababu hadithi ni ndefu na ni hadithi sahihi. Kwa hiyo waliwahi kusafiri kwa njia ya bahari wakiwa takriban watu 30, lakini ikafika wakati kidogo bahari ikachafuka, wimbi likashtadi, wakajikuta wamepoteza mwelekeo, wakaangukia kwenye kisiwa ambacho hawaja kikusudia kwenye safari yao. Kwenye kile kisiwa wakakutana na haya maajabu, ambapo baada ya kuslimu Tamim ibn Aus ad-Dari akamsimulia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari yao jinsi ilivyokuwa na yale ambayo walikutana nayo kwenye hiyo safari. Kwa hiyo hapa inaonekana Bwana Mtume anahadithiwa, lakini naye pia akawahadithia Waislamu baada ya kuhadithiwa na Tamim ibn Aus ad-Dari. Siku moja baada ya sala, Bwana Mtume alisimama akawaambia Waislamu, liyalzama kullu insanin musalla, jamani, kuna habari nataka niwape, kila mtu abaki hapo hapo alipokaa baada ya sala. Kisha akawasimulia kile alichosimuliwa na Tamim ibn Aus ad-Dari, lakini mwisho akawaambia, mnakumbuka nilishawahi kuwaeleza habari mfano wa hii? Wakasema naam. Kwa hiyo ashahid, walipoangukia kwenye kile kisiwa, katika ile hangaika hangaika, wakakutana na mnyama. Falaqiyatuhum dabbatun ahlabu kathiru sha'r, wakakutana na jidudu jimnyama kubwa lina manywele mingi. La yadruna ma qubuluhu min duburihi, jinsi lilivyo walishindwa kulijua hili jimnyama mbele ni wapi na nyuma ni wapi, kwa jinsi nywele zilivyokuwa nyingi. Wakamuuliza yule mnyama, ma anti, wewe ni kiumbe gani? Na Allah kampa uwezo wa kuzungumza, akasema ana aljassasa, mimi naitwa Jassasa. Jassasa yani jasusi. Lakini akamwambia, mnaona kile kibanda pale mbele, hebu nendeni pale, kuna mtu mtakutana naye wakiwa kwenye hicho hicho kisiwa. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, huyu mtu ana hamu sana kusikia habari zenu. Wakazidi kuingiwa na uoga, kisiwa hiki hawakijui, wanakutana na vitu vya ajabu ajabu. Kweli wakaenda mpaka kwenye hicho kibanda, wanasema tukamuona binadamu mkubwa, haijawahi tokea kumuona binadamu mwenye ukubwa huo, lakini alikuwa amefungwa nyororo, mikono yake imefungwa kwenye shingo yake, alafu nyororo imetoka kwenye shingo imemuunganisha na magoti. Kiumbe mkubwa, lakini amedhibitiwa. Anasema tulipomuona naye tukamuuliza, wewe ni nani?
Yule kiumbe akawaambia, nyinyi mna uhakika wa kuzijua habari zangu kwa sababu mshafika. Hebu nielezeni kwanza nyinyi ni kina nani? Wakamwambia, sisi ni Waarabu, tulikuwa tunasafiri kwa njia ya bahari, yakatokea aliyotokea. Wakampa mukhtasari, tulipoingia katika hichi kisiwa tukakutana na mnyama, tukamuuliza nani, akasema yeye ni Djasasa, akatwambia tuje kwako. Akaanza kuwauliza maswali huyo kiumbe, anawauliza kina Tamim ibn Aus ad-Dari baadhi ya maswali, akawaambia akhbiruni an nakhli Baisan hal tuthmir, nielezeni kuhusiana na mitende iliyopo kwenye kijiji cha Baisan, kijiji katika vijiji vya Sham. Je, ile mitende bado inazaa? Wakamwambia ndiyo. Akamwambia imekaribia mitende hiyo kuacha kuzaa. Kisha akawaambia nielezeni kuhusiana na ziwa Tabria, je, ziwa hili lina maji? Wakamwambia ndiyo, tena maji mingi sana. Akasema imekaribia maji yake kukauka. Akawaambia nielezeni kuhusiana na chemchemi ya Zughar. Chemchemi ya Zughar ni moja katika chemchemi zilizopo Sham. Je, chemchemi hii ina maji? Na je, watu wanalima kutumia maji ya chemchemi hii? Wakamwambia ndiyo, chemchemi ina maji mingi sana na watu wananufaika kwenye kilimo. Kisha akawaambia nielezeni kuhusiana na yule nabii aliyetumilizwa kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, habari zake zikoje? Wakasema kweli nabii huyu amedhihiri Makka, akaenda Yathrib, Madina. Akawauliza, je, Waarabu walimpiga vita? Wakasema ndiyo. Na yeye kawafanyaje? Kaeleza kwamba na yeye aliwapiga vita, lakini wapo ambao walimkubali. Huyu bwana akawaambia waliomkubali wamefanya jambo la mbolea. Wa inni mukhbirukum anni, sasa naomba na mimi nijitambulishe. Akasema inni ana almasih, mimi ndiye Masih. Masihi gani huyu? Masihu Dajjal. Kwa hiyo Tamim ibn Aus ad-Dari alimuona Masihu Dajjal na alimuona huyu mnyama ambaye baadhi ya ahlul ilmi wanasema ndiye mnyama aliyetajwa kwamba atakuja akhiru zaman tukallimu nnas, ambaye atakuwa anawasemesha watu, anazungumza na watu. Ndiye huyu ambaye amejitambulisha hapa kwamba anaitwa Aljassasa. Kwa hiyo huyu bwana akasema inni ana almasih, mimi ndiye Masihi, na muda wangu wa kuidhinishwa kutoka hapa umekaribia. Nitatembea kwenye ardhi kwa muda wa siku 40, hakuna sehemu isipokuwa nitaikanyaga ila Maka na Taiba. Hizi zimeharamishwa, Taiba yani Madina, nimeharamishiwa kuingia katika miji hii miwili. Kila ninapojaribu kuingia kuna malaika wamewekwa katika njia wananizuia. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mukhtasari wa qissatul Jassasa ambacho alikisimulia Tamim ibn Aus ad-Dari kumsimulia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla Bwana Mtume alishawaeleza masahaba kwamba katika alama za kukaribia kwa kiyama dabba tukallimu nnas, katika alama za kukaribia kwa kiyama kudhihiri kwa Masih ad-Dajjal. Lakini hapa anakuja Tamim ibn Aus ad-Dari kumsimulia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye amekutana na huyu mnyama na amekutana pia na Masihu ad-Dajjal. Bwana Mtume akalifurahia sana hili, ikabidi wakusanye masahaba baada ya swala, akawaelezea kuonyesha kwamba jamani, kile nilichowaelezea msiwe na mashaka nacho. Lakini zaidi ya hapo, Tamim ibn Aus ad-Dari naye ameshuhudia kwa macho yake. Kwa hiyo inapozungumziwa historia ya Tamim ibn Aus ad-Dari, katika yale yanayotajwa ni kisa hiki alichomsimulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kinachomzungumzia Aljassasa na Masihu ad-Dajjal. Tamim ibn Aus ad-Dari alislimu mwaka wa 9, yeye pamoja na ndugu yake Nuaim, na wote wawili ni masahaba. Na kabla ya Uislamu kama tulivyoeleza, alikuwa ni mtawa, alikuwa anahesabika kuwa ni mcha Mungu katika wacha Mungu wa Kinasara katika mji wa Palestine. Katika yale ambayo anatajika nayo Tamim ibn Ausi ad-Dari, wanasema yeye ndio wa kwanza kuwasha taa misikitini, kuweka kandili, mishumaa.
Ndiye wa kwanza kuweka mishumaa msikitini. Inawezekana kabla ya hapo watu walikuwa hawatumii taa au walikuwa wanatumia aina nyingine za taa, na ndio wa kwanza aliyekuwa anatoa mawaidha kwa kutumia visa katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Yeye ndiye wa kwanza kuidhinishwa. Kabla ya hapo Umar alikuwa mgumu kidogo, kwamba watu wa visa visa mara nyingine wanaleta vitu vya kutunga, lakini kwa nafasi ya Tamim ibn Aus ad-Dari na kile alichomsimulia Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume akakikubali, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alimfungulia mlango huo. Baada ya kuuawa kwa Uthman ibn Affan, alihama akahamia mji wa Sham, akakaa Palestine. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mji wa Sham kuna kipande alimmegea Tamim ibn Aus ad-Dari, akajenga mji wake. Katika Uislamu, katika yale ambayo amesifika nayo, kana kathira tahajjud, alikuwa ni mwingi wa kuswali usiku na anarefusha kwenye swala. Wa kana yakhtimu alqur'ana fi rak'atin wahida, na alikuwa anaweza kumaliza Qur'ani nzima kwenye rakaa moja, kwenye rakaa moja. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Huenda isiingie kwenye akili zetu kwa sababu hatuna ubavu huo. Salatu tarawih ambayo ni Ramadhani tu tunaiswali, na watu wachagua misikiti kwamba pale warefusha sana. Hawa wanaorefusha sana wanaswali saa 1:30, yani muda wanaotumia kwenye swala ni saa 1:30, lakini watu wataka waue winga wenyewe wanasema. Unakuta mtu lengo lake ni kuswali rakaa 8, lakini anakimbia kwenye rakaa 8 anakwenda kwenye 20. Kwa hiyo kwenye 20 pale ana mega. Watu wanaswali 20, yeye anapiga 8, anatoka zake. Nini? 8 ndio sunna ya Mtume. Basi kaisalie kwenye 8 kule, sio kwenye 20. Maana 8 za kwenye 20 dakika 10, yani nafikiri pia hazifiki. Watu wanaanza alhaakumut takathur, qul huwallahu ahad, rakaa ya pili. Rakaa ya tatu wanashuka chini ya alhaakum. Rakaa ya 4 qul huwallahu ahad. Rakaa ya tano hivyo wanakwenda. Kwa hiyo rakaa ya kwanza ndo wanafuata mtiririko kuanzia alhaakumut takathur, na rakaa ya pili ni qul huwallahu tu. Sasa tarawih ya aina hii rakaa 8 jamani, si ni fupi kuliko swala ya Isha? Kwa hiyo hili inawezekana haliingii kwenye akili zetu, lakini kwa masahaba ilikuwa ni kitu ambacho kinawezekana. Hata tarawehe yao waliokuwa wanaswalishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, siku ambazo walijaaliwa kuswali hizo mbili tatu, ilikuwa inakwenda mpaka wanaikaribia alfajiri, wanakwenda mpaka wanaikaribia alfajiri, mpaka siku moja wakamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa nini tusimalizie huu muda uliobaki? Alfajiri imekaribia, kwa nini tusimalizie mpaka tugonge alfajiri? Bwana Mtume ndio akawaambia, man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu laila, atakayesimama na imam mpaka imamu akamaliza swala, huyo anaandikiwa kama vile ameswali usiku mzima. Kwa hiyo kwetu sisi hili inawezekana likawa ni gumu, kwa sababu tunamaliza mwaka hatujaimaliza Qur'ani mwaka mzima, sio kwenye swala, yani kusoma tu kawaida hatujaimaliza Qur'an. Lakini hawa wenzetu katika rakaa moja inawezekana mtu kuimaliza Qur'an. Bali wanasema Tamim ibn Aus ad-Dari qama laila, aliwahi kusimama usiku mmoja akawa anaikariri aya hii, am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Akawa anaikariri na analia mpaka pakapambazuka, kwa maana mpaka wakaingia muda wa alfajiri. Tamim ibn Aus ad-Dari alifariki mwaka wa 40 Hijria na akazikwa sehemu ambayo inaitwa Jibrin au Jibril katika mji wa Palestine. Na hadithi alizozipokea takriban wanasema ni hadithi 18. Katika hizo 18 moja ndiyo hii ambayo ameipokea alimamu Muslim, ad-dinu an-nasiha. Na Tamim ibn Ausi ad-Dari wanasema ndiyo sahibul jam. Sahibul jam. Kabla ya Uislamu, jam ni chombo cha fedha, chombo kinachotengenezwa kwa fedha safi yenye thamani kubwa. Sahibul jam kwa maana aliwahi kuiba hichi chombo Tamim ibn Aus ad-Dari kabla ya kuslimu. Lakini habari zao zilikuwaje? Huyu alikuwa mfanyabiashara, na wakati huo bado Uislamu Ndio unachimbuka, yani kwa maana ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuko mwanzo wa da'wa yake. Kwa hiyo alikuwa na mwenzake ambaye nafikiri anaitwa Adi ibn Badda, walikuwa wanasafiri pamoja hawa kwa ajili ya biashara. Siku moja akajiunga pamoja nao mmoja katika Waislamu, na huyu aliyejiunga nao wakati anatoka nyumbani kwake, watu waliona mizigo yake ambayo anaenda kuiuza. Katika hiyo mizigo palikuwa na hichi chombo cha fedha ambapo inasemekana ulikuwa ndio mzigo wa thamani, na lengo lake alikuwa anampelekea mfalme labda wa miji hiyo ya Waajemi ili akauze apate pesa au apate kitu chingine ambacho atapewa mbadala wa hicho chombo. Lakini walipofika njiani, huyu bwana akajiwa na sakaratul maut, huyu Muislam akafariki. Kwa hiyo hakuwa na watu wa kuwapa wasia zaidi ya hawa wawili, Tamim na Adi, ambao wakati huo si Waislamu na yuko safarini. Na wanasema ilikuwa ni kipindi ambacho bado mali inagawanywa kwa wasia. Tunajua kabla ya Allah kubainisha kwamba mtu akifa akiacha mali, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki, ilikuwa mtu anaacha wasia vile anavyotaka na mali inagawanywa kwa mujibu wa wasia. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayra alwasiya lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqin. Kwa hiyo wasia ulikuwa bado una kazi, unawahusu wale ambao pia ni warithi. Ndio maana katika hii aya wametajwa wazazi wawili ambao baadaye walitolewa katika wasia baada ya kuwa mafungu yao yamebainishwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo huyu roho inamtoka, ana vitu vya thamani vinatakiwa virudi kwa warithi wake, na hakuna wa kuwapa wasia zaidi ya hawa wawili ambao wameongozana nao na si Waislamu. Akaona hakuna namna, akawapa wasia kwamba jamani, mizigo yangu hii naomba irudi nyumbani kwetu, nyumba fulani, muwakabidhi hii mizigo na muwaeleze kwamba labda kitu fulani apewe fulani, kitu fulani apewe fulani. Kweli yule bwana akakata roho. Sasa walichofanya kina Tamim kabla alislam, wakapekua pekua ile mizigo, wakakutana na hicho chombo ambacho kinaitwa Kiarabu aljam, chombo cha fedha. Wao wakakitoa wakaficha kwenye mizigo yao, alafu ile mizigo iliyobakia wakairudisha. Wenye ndugu wakawaambia kina Tamim, hapana, huu mzigo kuna vitu mmetoa, huu mzigo haupo kamili. Wakasema hatujatoa kitu, huu mzigo tulipewa kama ulivyo. Ikateremka aya ndani ya Qur'an katika suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul mautu hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fasabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di as-salah ila akhiri al-ayat. Kwa hiyo aya hii ikateremka kutoa muongozo kwamba nini hapa kifanyike. Waliofiwa wanadai kwamba kuna mali fulani, hawa walioleta taarifa wanasema hiyo mali hawaitambui. Kwa hiyo ukateremka utaratibu ndani ya Qur'ani na huo utaratibu ukafuatwa. Lakini baadaye Tamim ibn Aus ad-Dari alipokuja kuslimu akaona kweli nilichofanya sio kitu sahihi. Wanasema kile chombo kilikuwa na thamani ya dirham 1000. Kwa hiyo alichofanya baada ya kuslimu, yeye akarudisha dirham 500, akasema jamani, kweli nilikosea, hii ndiyo haki yenu, na kwa sababu kile chombo tuligawana mimi na mwenzangu, yeye kachukua 500 na mimi nikachukua 500, mimi za kwangu narudisha, tusameheane, lakini za mwenzangu mtaona jinsi mtakavyozipata. Kwa hiyo anasema aya hii ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainikum, sababu ya kuteremka ni hili tukio linalowashirikisha kina Abu Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari radiyallahu ta'ala anhu. Tamimu huyu ambaye tumemzungumzia kwa mukhtasari ndiye anayesimulia hadithi hii kwa leo. An Abi Ruqayyata, kutoka kwa baba yake Ruqayya au Rukia Kiswahili, Tamim ibn Aus Ad-Dari ambaye ni Tamim mwana wa Ausi Ad-Dari aliyetokana na babu yake Ad-Dari au Ad-Dairi kwa kuwa alikuwa ni mtawa katika nyumba za watawa. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, kwamba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, ad-dinu an-nasiha, dini Ni kunasihiyana. Dini ni kunasihiyana. Dini ni nasaha. Dini ni kupeana nasaha. Hiki kipengele tunakielewa vizuri, lakini kinatuchanganya tunapokwenda. Bwana Mtume alipoulizwa nasaha kwa nani, akaanza kwa Allah. Sababu tunaposikia neno nasaha, kinachotujia katika uelewa haraka haraka, nasaha anapewa mtu ambaye labda anaonekana amekosea ili arudi katika haki, au hajakosea lakini kaumbwa katika maumbile ya kukosea. Na hii maana tunayoelewa ni sawa, sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuzungumza katika aliyozungumza haqul muslim ala almuslim sit, haki za Muislam kwa Muislamu mwenzake ni ngapi? Ni sita. Katika hizo akasema anapokutaka nasaha mnasihi. Kwa hiyo tunapozungumza nasaha, tunachoelewa kwa haraka haraka ni kupeana nasaha sisi kwa sisi, ambao tuna kawaida ya kukosea, tuna kawaida ya kusahau. Lakini hapa Bwana Mtume alipoulizwa nasaha kwa nani, alichojibu kidogo kitaweza kutuchanganya kwamba mbona mpaka Allah naye anapewa nasaha. Lakini tuangalie maana ya nasaha, alafu nafikiri kadri tunavyosonga mbele itatubainikia vizuri zaidi. Wanasema an-nasihatu lugha, nasaha katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, al-ikhlasu wat-tasfiya. Nasaha manake ni kutakasa kitu na kukisafisha kitu katika lugha ya Kiarabu. Wanasema nasahtu lahu alqawla walfi'la, nimemtakasia kauli na nimemtakasia vitendo. Na maana nimefanya vitendo nilivyofanya kwa ajili yake, nimetoa maneno niliyoyatoa kwa ajili yake, nimemtakasia yeye. Na wanasema Waarabu nasahtu al-asala ay safaituhu, nasahtu al-asala, nimeitakasa asali, kwa maana nimeisafisha, nimeitoa ule uchafu, inibaki asali yenyewe ikiwa safi. Matumizi haya ya kilugha yanafanana na matumizi ya kisheria. Kwa maana gani? Unapompa mtu nasaha, lengo lako ni nini? Umtoe katika madudu fulani ambayo anayafanya ili arudi katika usafi. Maana yake unataka kumtakasa. Kwa hiyo maana hii ya kilugha bado ina mawasiliano na maana ya kisheria. Au minan nashi, au wanasema neno nasaha linatokana na neno an-nashi. Na an-nashu katika lugha ya Kiarabu ni al-khiyata, kushona. Na sindano wanaita al-minsaha, sababu ndiyo inayofanya an-nashu, ndiyo inayoshona. Na hapa kuna mahusiano gani? Wanasema kazi ya shindano au sindano inaposhona, manake unatengeneza kile ambacho kilichanika au kimeharibika. Sawa sawa na nasaha. Unapompa mtu nasaha, maana unataka umtengeneze pale ambapo ameharibika. Haya ni maana au hii ni maana ya nasaha lughatan. Wa shar'an, na nasaha kisheria, ikhlasu ar-ra'yi min al-ghishi lilmansuhi wa itharu maslahatihi. Ikhlasu ar-ra'yi min al-ghish lilmansuhi ni kuitakasa nasaha yako pale unapomnasihi unayemnasihi, usimdanganye danganye. Wa itharu maslahatihi, na kuyatanguliza maslahi yake. Ibn Salah anasema an-nasiha, neno nasaha ni kalimatun jamia, ni neno pana linalokusanya vitu vingi. Tatadhammanu qiyama an-nasihi lilmansuhi lahu biwujuhi alkhairi iradatan wa fi'la, ni neno ambalo linabeba kule kwa mtoa nasaha kumpa nasaha anayempa katika mambo ya kheri mbalimbali, lakini vile vile kumtakia kheri yule ambaye anampa nasaha. Ikiwa hivi ndivyo, tutakuja kuona kwamba nasaha lillahi, kwa Allah, ikiwa nasaha ni kumtakia kheri yule unayemnasihi, maana yake nasaha kwa Allah sio kwamba unamnasihi Allah, unamtakasa Allah kwa kumfanyia yale ambayo wewe unatakiwa umfanyie, Na kuwafundisha wengine pia wamfanyie Allah yale ambayo wanatakiwa wamfanyie, kwa sababu yeye anakuwa ndio mansuh, ndio mtakiwa kheri. Sio kwamba yeye anapewa muongozo afanye nini, hapana, bali tunajipa miongozo sisi wenyewe tumfanyie nini Allah, lakini tunawapa miongozo wengine nini wamfanyie Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Wataalamu wa lugha anasema ad-dinu mubtada'un, an-nasiha khabar. Sawa sawa, ad-dinu mubtada'un, an-nasiha khabar. Haya maneno Kiswahili sijui nitasemaje, mtaniwie radhi. Kwa hiyo inawezekana hapa tukaachana katika uelewa, tutakutana mbele. Ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha, mubtada'un wa khabarun. Lakini tulivyozoea mubtada na khabar huwa zinaachana. Mubtada mara nyingi inakuwa na al kama ilivyo ad-din, lakini khabari inakuwa haina al. Kwa hiyo katika vipimo vya kawaida na mazoea, ili isomeke mubtada na khabar, ilitakiwa ije ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, kama unavyosema albaitu wasi'un, nyumba pana, almasjidu jamilun, msikiti mzuri. Lakini hapa ad-din ina al na an-nasiha pia ina al, lakini kanuni ya irabu bado ni ile ile kwamba ad-din mubtada, an-nasiha khabar. Sasa wanachuoni wa lugha wanatuambia katika kutupa siri kwa nini maneno yote mawili yana al. Wanasema wanachuoni wa balagha, mubtada inapokuwa na al kama ad-din na khabari ikawa na al kama an-nasiha, yufidu al-hasr. Yufidu al-hasr. Al-hasr maana yake ni kukifunga kitu katika kitu fulani. Kwa hiyo ad-dinu an-nasiha maana yake mad-dinu illa an-nasiha, dini ni nasaha tu, ndio maana yake. Dini ni nasaha tu. Maana nyingine ili tuelewane, alhasru maana yake katika vitu muhimu na vikubwa katika dini ni nini? Ni nasaha. Mpaka Bwana Mtume kafikia kusema ad-dinu nasiha, kwamba haikuwa dini isipokuwa nasaha tu, kuonyesha kwamba nasaha ni kitu muhimu katika nini? Katika dini. Maneno haya yanafanana na maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema alhajju Arafa. Hii Arafa haina al, lakini katika maana inafanana na ad-dinu an-nasiha. Alhajju Arafa, kwani hija inaishia tu kwenye Arafa? Hapana, kuna vitu vingi, kuna nguzo nyingine, lakini katika nguzo mama na nguzo muhimu kwenye hija nini? Ni kuhudhuria Arafa. Kwa hiyo hata katika dini, katika vitu muhimu ni an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha, dini ni kunasihiyana. Na dini inayokusudiwa hapa kama wanavyosema wataalamu, dinul amal. Dini inayokusudiwa ni yale matendo ya Muislamu, ni yale maisha ya Muislamu kwa ujumla, kwa sababu wanasema neno dini ndani ya Qur'an linaweza likatumika kwa maana mbili au zaidi ya hapo. Dini kwa maana dinul amal, dini yale matendo, na inatumika din kwa maana dinu jaza, malipo. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Hapa imetumika din, lakini ni dinu jaza, sio dini amal. Waraditu lakum alislam dina, nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ni dini, kwa maana dinul amal, yani mnayoyafanya ndiyo Uislamu. Waraditu lakum alislam dina, dinul amal. Maliki yaumiddin, dinu jaza. Kwa hiyo ad-dinu an-nasiha, dini anayotakiwa mtu kuiishi na matendo anayotakiwa kuyafanya ni kupeana nasaha ama kunasihiana. Tukirudi nyuma kwenye hadithi ya pili ambayo ni hadithu Jibril, ili tuelewe vizuri kipengele ad-dinu nasiha na kwamba kiasi gani Bwana Mtume nasaha kaipa nafasi kwenye dini. Kwenye hadithi ya Jibril alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamuuliza mambo matatu. Kamuuliza al-Islam, kamuuliza al-iman, akamuuliza al-ihsan. Bwana Mtume akajibu, lakini mwisho alayhi salatu wasalam akasema hadha Jibril atakum Liuallimakum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Na alichokifanya Jibril ni kama vile katoa nasaha, kuwanasihi wale waliokuwa wanamzunguka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuonyesha kwamba haya yote aliyokuwa anayafanya Jibril ndiyo dini, na kama ndiyo dini basi dini yenyewe ni an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akataja yale mambo ambayo nasaha inaelekezwa. Qulna, wanasema masahaba, tukasema baada ya Bwana Mtume kuyasema haya maneno, ad-dinu an-nasiha, ameyazungumza kwa mukhtasari mno kiasi ya kwamba mwenye himma ya kujifunza lazima ataweka swali. Na huu ulikuwa ni utaratibu ambao mara nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anautumia kwa maksudi. Anawapa masahaba kitu kwa mukhtasari ili waulize, maana mtu akishauliza anakuwa makini sana katika kusikiliza jibu, tofauti na kumpa kila kitu. Inawezekana akaghafilika, akasinzia, ukawa umebaki unasema mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Mtume mara nyingine kwa maksudi alikuwa anawapa kitu kwa mukhtasari ili waulize, sababu anajua akiuliza watakuwa makini, watamsikiliza kwa umakini. Alikuwa anaweza kusema bila ya kuulizwa, ad-dinu nasiha lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim, lakini hakutaka kufanya hivyo ili atoe fursa kwa masahaba waulize naye awajibu, ili iwe ni njia nyepesi ya kuwafanya waweze kuyazingatia yale watakayojibiwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini hii pia inaonyesha pupa ya masahaba katika kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawakuwa na ajizi pale ambapo wameshindwa kukielewa kitu, hawakuwa wanapata uzito kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini maswali yao yalikuwa ni maswali ambayo yanakusudia vitendo zaidi, sio ujuzi tu. Yanakusudia vitendo, bi maana wanauliza ili wajue, ili wayafanyie kazi yale ambayo watajibiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tofauti na sisi wa zama hizi, inawezekana mtu akauliza jambo na akajibiwa, lakini lengo lake ajue tu, wala jibu hilo halitombadilisha, halitomtoa hatua kumpeleka hatua nyingine. Masahaba hawakuwa hivyo. Ndio maana maswali yao yalikuwa ni maswali ambayo yana akili, wanauliza vitu ambavyo vina faida. Ma kanu yasaluna an ashiya, hawakuwa wanauliza vitu ambavyo havina tija kama tulivyo sisi Waislamu wa zama hizi. Na kuna watu hodari bana wa kutengeneza maswali ya ajabu ajabu, mpaka yanatengenezwa mashindano katika mitandao huko. Unakutana na maswali unajiuliza, hata nikijibu yani nakuwa nimeongeza nini? Unaambiwa Nabiiullah Musa alikuwa na urefu wa mita ngapi? Ukishajua alikuwa mita 20. Amma baad. Ni faida ya kiilmu kama unaipata, lakini ukiikosa unaumia wapi? Ile fimbo ya Musa ile ilikuwa ya mti gani? Kama hujajua mti ndio ina maana hakuwa na fimbo. Wale ndege wanne ambao waliamrishwa Nabiiullah Ibrahimu awachinje, ndege gani na ndege gani na ndege gani na ndege gani? Ukishajua watakuja kwako na wewe uchinje. Yule mbwa aliyekuwa na Ashabul Kahfi alikuwa wa rangi gani? Yaani kuna vitu ambavyo hata ukijibiwa havikupeleki mbele. Kwa hiyo maswahaba hawakuwa wanauliza maswali haya. Maswali waliokuwa wanauliza ni maswali ambayo yanatija kiilmu na yanatija kiamal. Kwa hiyo unapouliza, uliza kitu ambacho kweli unataka kujua ili kukusaidie katika dini yako. Mnakumbuka wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaelezea habari za Masihu Dajjal, alisema huyu kiumbe siku ya kwanza itakuwa ni ndefu kama mwaka mzima, katika hizo siku 40 atakazoishi hapa juu ya mgongo wa ardhi kwenye kipindi cha mtihani. Siku ya kwanza ni ndefu urefu wa mwaka mzima, siku ya pili urefu wa mwezi, siku ya tatu urefu wa wiki, siku zilizobakia kama siku hizi za kawaida. Masahaba wakauliza swali ambalo huenda sisi tusingelifikiria.
Tungebaki tu tunashangaa, da, si mchezo, hiyo siku itakuwaje hiyo? Lakini angalia walichouliza, ya Rasulullah, hii siku ambayo urefu wake ni kama urefu wa mwaka, kwenye swala tunafanyaje? Sawa sawa, kwenye swala, kwa sababu ndani ya mwaka kuna swala nyingi, lakini hapa inaonekana urefu ni wa mwaka, lakini siku ni hii. Hapa tutaswali swala tano zile zile au tutakwendaje? Bwana Mtume akawapa jibu kwamba hapana, kadirieni, sababu inawezekana mchana ukawa mrefu nusu mwaka, usiku ukawa mrefu nusu mwaka. Sasa ndani ya mwaka mzima tutaswali swala tano tu. Lakini wakataka kujua, na hili ni swala muhimu na ni swali ambalo lina akili kweli. Bwana Mtume akawajibu kwamba hapana, mtakuwa mnakadiria kwamba labda muda huu mpaka muda huu katika siku za kawaida ilikuwa hapa alasiri ishaingia, kwa hiyo mnaswali alasiri. Muda huu mpaka muda huu kwa siku za kawaida hapa magharibi ishaingia, hata kama jua limesimama, mnaswali nini? Mnaswali magharibi. Kwa hiyo itabaki ni siku yenye urefu wa mwaka mzima, lakini nanyi ndani ya siku hiyo mtaswali swala za mwaka mzima kwa kukadiria ule muda. Qulna, tukasema kumuuliza Mtume, sababu bado ad-dinu nasiha pamefumbwa fumbwa. Liman ya Rasulullah, nasaha hizo ni kwa nani ewe Mtume wa Allah? Nani anayenasihiwa? Wanasema wanachuoni kumuita Bwana Mtume kwa sifa ya utume ni bora zaidi kuliko kumuita Mtume kwa kunia yake. Lau wangelisema liman ya Abul Qasim wangekuwa wako sawa, lakini kusema liman ya Rasulullah ndiyo sawa zaidi. Tasmiyatu rasul bikuniyatihi hasan wa tasmiyatuhu biwasfi risala ahsan. Kumuita Mtume kwa jina la baba fulani, Baba Qasim, ni bora, lakini kumuita kwa sifa ya utume ni bora zaidi. Na masahaba siku zote walikuwa wanafanya kile ambacho ni bora zaidi. Qulna liman ya Rasulullah, tukamuuliza Mtume wa Allah, hizo nasaha ni kwa nani? Qal, Bwana Mtume akajibu kwa kutaja pande tano ambazo zinaelekezewa nasaha, na kila upande tutaeleza nini maana ya nasaha kwa upande huo. Qala lillahi, kwanza nasaha ni kwa Allah. Nini maana ya nasaha kwa Allah? Haina maana kwamba tunamnasihi Allah kwa kumsemesha afanye zuri fulani, hapana. Nasaha kwa Allah ni kumfanyia Allah yale ambayo sisi tunatakiwa tumfanyie, na kuwaelekeza wengine wamfanyie Allah yale ambayo wanatakiwa wamfanyie. Ibn Salah ni katika wanachuoni waliofasiri haya mambo matano tafsiri nzuri sana kwenye kitabu chake Siyanatu Sahihi Muslim min al-ikhlali wal-ghalat wa himayatihi min al-isqati was-saqat. Ameeleza katika kila kipengele nini maana ya nasaha kwa Allah, kwa kitabu, kwa mitume, kwa viongozi na kwa Waislamu wengine waliosalia. Lakini tutajaribu kumegamega kutoka kwa wanachuoni mbalimbali angalau tupate mwanga zaidi katika kila kipengele kwenye hivi vipengele vitano. An-nasihatu lillah. Qala al-ulama wan-nasihatu lillah tatadammanu amrayn hammaini. Nasaha kwa Allah imekusanya vitu viwili muhimu. Cha kwanza, ikhlasul ibadati lahu, kumtakasia Allah ibada. Hii ni nasaha. Sasa tumesema neno an-nasaha lughatan al-ikhlasu wat-tasfiya. Kwa hiyo nasaha kwa Allah ni ikhlasul ibadati lahu. Katika kufanya nasaha kwa Allah ni kumtakasia Allah ibada, ukawa unamwabudu yeye peke yake, usichanganye katika ibada unayomwabudu Allah ukamshirikisha mwingine. Hapa itakuwa bado hujaisimamia nasaha kwa Allah, itakuwa kuna vitu umechanganya, kwa sababu ibada hii haijatakata na hajafanyiwa Allah azza wa jalla pekee. Na tunaposema ikhlasul ibadati lillahi, kwa maana ya nasaha, wewe ufanye ibada kwa ajili ya Allah pekee, lakini uwaelekeze pia waja wa Allah wamwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha na yoyote. Ukifanya hivi kweli kipengele hiki utakuwa umekitendea haki. An-nasihatu lillahi bi ikhlasi al-ibadati lahu.
Lakini jambo la pili wanasema ashahadatu lahu bilwahdaniya fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Katika nasaha kwa Allah ni kushuhudia kwamba yeye ni mpweke katika uungu wake na kustahiki kwake kuabudiwa, na ni mpweke katika majina yake na sifa zake. Uliamini hilo, lakini vile vile uwafundishe na uwaelekeze waja wa Allah walitambue hilo na waliamini. Haya mawili, ikhlasul ibada wa shahadatu lahu bilwahdaniya, wanasema ndiyo makubwa yaliyobebwa na maana ya neno an-nasihatu lillahi, nasaha kwa Allah azza wa jalla. Tunapotaja ikhlas na tunapotaja ash-shahada bilwahdaniya lillahi fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi, yanaingia mambo yote ambayo mja anatakiwa ayafanye kwa Allah, na yanaingia yote ambayo anatakiwa ayaache kwa kuwa Allah hajamruhusu kuyafanya hayo. Ndiyo maana ya an-nasiha lillah, kuyafanya yale ambayo Allah anakutaka uyafanye, kuyaacha yale ambayo Allah anakutaka uyaache, na kuwaelekeza waja wa Allah wayafanye yale ambayo Allah anawataka wayafanye na wayaache yale ambayo Allah anataka wayaache. Qala lillahi, hatua ya kwanza nasaha ni kwa Allah. Hatua ya pili wali rasulihi, lakini nasaha vile vile ni kwa mtume wa Allah azza wa jalla, kwa maana ile ile, kwa maana uyafanye kwa mtume yale ambayo amekuelekeza uyafanye, na uwafundishe waja kufanya hivyo, na uyaache yale ambayo bwana mtume amekukataza, lakini uwaelekeze waja vile vile kufanya hivyo. Lakini wanachuoni katika kutudondolea wanasema an-nasihatu li rasulihi takunu bi umur, ili nasaha kwa mtume ikamilike kwako wewe ni kuyazingatia baadhi ya mambo. Miongoni mwa hayo tajridul mutaba'ati lahu wa alla tattabi'a ghayrahu, ni kumfuata mtume tu, usimfuate mwingine katika wanadamu. Wa kumfuata ni nani? Ni mtume. Utakapofanya hivyo kweli utakuwa umefanya nasaha kwa mtume. Lakini vile vile katika mambo yanayobebwa na an-nasihatu li rasulillah al-imanu bi annahu rasulullahi haqqan, kuamini kwamba yeye ni mtume wa Allah kweli, hajawahi danganya wala yeye hajawahi kudanganywa. Fahuwa rasulullahi sadiqun masduq, yeye ni mtume wa Allah ambaye ni mkweli na habari anazopewa ni habari za ukweli. Jingine katika yanayoingia an-nasihatu li rasulillah an tu'mina bikulli ma akhbara bihi min al-akhbari al-madiya wal-hadira wal-mustaqbala au al-mustaqbila, uamini yote aliyotukhabarisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zikiwemo habari zilizopita, habari za mambo yaliyopita na mambo yaliyopo na mambo yatakayokuja. Lakini katika nasiha li rasulillah an tamtathila amrahu, uzitekeleze amri zake, watajtaniba nahyahu, uyaepuke makatazo yake. Na katika an-nasiha li rasulillah an tadhubba an shari'ati, uihami sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo anaingia katika an-nasiha li rasulillah an ta'taqida anna ma jaa an rasulillah fahuwa kama jaa anillahi ta'ala fi luzumi al-amali bihi, uitakidi kwamba alichokifundisha mtume ni wajib kukifanyia kazi kama kile kilichotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna ma thabata fi sunna fahuwa kalladhi jaa fi alquran, kilichothibiti katika sunna ni sawa na kile ambacho kimekuja ndani ya Quran. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Naam, katika taa kuna alistitaa, fattaqullaha mastata'tum, lakini tusiwache sunna kwa sababu ni sunna, bali tutekeleze sunna kwa sababu ni sunna, kama walivyokuwa masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa wanatekeleza sunna kwa sababu ni sunna, walijua nafasi ya sunna. Lakini sisi tunaacha sunna hoja sunna kwa sababu hatujui nafasi ya sunna. Wallahu tabaraka wa taala yaqul Man yuti rasula faqad ataa Allah. Kwa hiyo katika nasaha kwa mtume ni kuto kudhidharau sunna za bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min an-nasihati li rasulillahi aidan nusratu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumnusuru na kumtetea bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama yuko hai na hayuko hai sasa, hayuko duniani tena, inakuwa ni kuwa naye na kumuhami, na kama amekufa kumnusuru kwake ni kuzinusuru sunna zake. Sawa sawa. Wale waliokuwa naye hai walikuwa wanamnusuru bin nafsi wa bil mali, kwa nafsi zao na kwa mali zao, walikuwa naye bega kwa bega. Sisi wa zama hizi bwana mtume hatunaye bega kwa bega, lakini sunna zake zipo, tunatakiwa tuzinusuru, na kunusuru sunna za mtume ndiyo kubwa zaidi kuliko yale ambayo watu wanadhani makubwa, lakini si makubwa. Tuna mfano mzuri wa zama hizi, nafikiri nautaja huu mfano, hii ni mara tatu au ya tano. Kilichotokea Ufaransa, kuvunjiwa heshima bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi na kukashifiwa. Waislamu kweli wamejibu mapigo, wakionyesha hisia zao na jinsi gani wanavyompenda bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini njia walioitumia ni njia dhaifu mno, ya daraja ya chini, kugomea tu kununua bidhaa zinazotoka Ufaransa basi. Sawa sawa. Kikubwa kilichofanyika kuanzia leo tunagoma kununua bidhaa zinazozalishwa Ufaransa. Kikubwa nini? Tuwaathiri kiuchumi, na huenda kwao hili likawa ni pigo kubwa, lakini kwetu sisi Waislamu tulikuwa na jambo jingine kubwa la kulifanya, ambapo ndio ingeshika adabu kuliko hili. Jambo gani? Kuzinusuru sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kaifa dhalika? Ufaransa hawa hawa na wengine wanaofanana nao katika mila na itikadi ndio ambao wametuletea vitu vya ajabu ajabu sisi Waislamu, na tumepokea, tunavifanyia kazi, wala hatuna habari. Leo zile nchi ambazo ni za Kiislamu zinapambana eti nazo zinatafuta uhuru, uhuru wa wanawake, waende kwenye madisko, waende bichi, wavae bikini, wavae vitu gani? Sunna hizi zimetoka wapi kama sio Ufaransa na mfano wake? Sasa ilikuwa tumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kuyakataa haya. Hapa ingeshika adabu zaidi kuliko adabu ambayo wataishika kwa kugoma sisi kununua bidhaa zao. Lakini mengine yote haya tumewaiga. Leo mtu mpaka kula atakaale kizunguzungu, wenyewe wasema, abakishe aonekane ana chakula lakini hana hamnacho. Ataingia mtu hoteli, ataagiza meza imesheheni, atadaradara kidogo, alafu hata maji hatumii, atatumia tu vitishu, alafu anatupia pale pale kwenye paja la kuku. Huyo amechukua time. Akiagiza juisi anakunywa tu robo nini. Ndo maisha ya kisasa, maisha ya kizungu wenyewe wanasema, ambayo ndio maisha ya israfu. Alasi kadhalika. Kwa hiyo ili mtu zama hizi aonekane kaendelea, mpaka Muislamu lazima awe anaishi kizunguzungu yani. Sasa wazunguzungu hawa hawa ndio leo eti tunawagomea kununua bidhaa zao, wakati maisha yetu yote tunawaiga wao, au sehemu kubwa katika maisha tunawaiga wao. Kwa hiyo nusra ya kweli ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kudhihirisha kwamba tunampenda ni kuzienzi sunna zake na kuyakataa yote yaliyotoka kwa asiyekuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahi hili litawaumiza sana, hili litawakera sana. Hakuna kinachowakera wasiokuwa Waislamu kama Muislamu kupractice Uislamu wake. Aliyasema zamani haya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliwaambia Waislamu katika vitu vinavyowaumiza Mayahudi ni hizi salamu mnazosalimiana na ile amin mnayoitikia ndani ya sala. Uliwahi kulifikiria hilo? Tunapokutana asalamu alaykum wa rahmatullah, inawauma hata kama hatuoni, lakini inawauma. Na kwenye swala ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sote amin. Hii pia inawakera.
Na mengine mingi, bali yote ya dini ambayo tunayatekeleza yanawaumiza. Ndio maana mpango wao kumtoa Muislamu kwenye Uislamu, abaki Muislamu jina. Na hatua hiyo wakishaifikia, bali washaifikia, tufanye tutakavyofanya, wanajua hawa takataka tu. We nani alichoma nguo yake? Sababu Ufaransa wamemtukana Mtume. Watu wamegomea vile vya dukani tu, lakini vilivyoko ndani, nani kavunja TV kwa sababu made in France? Hayupo. Kwa hiyo inaonekana kama vile ni show off fulani kuonekana sisi tunampenda Mtume. Huyo ambaye kakomaa lazima tumtetee Mtume, kidevu hiki cheupe. Ya akhi, Mtume kakushinda kwenye kidevu, utamuweza Ufaransa? Wale mabwana mlisikia habari zao pale Sudan, waliamua kugomea bidhaa za Ufaransa. Wakaangalia mkoa wao mzima, hawajaona hata bidhaa moja ya hakuna. Yani walishaamua kwamba hatununui bidhaa za Ufaransa, lakini wamekagua masupermarket nini, hakuna hata bidhaa moja ya Ufaransa. Kwa bahati wakaonana na mwalimu mmoja ambaye ni mwalimu wa lugha ya Kifaransa aliyesomea Ufaransa pale mkoani kwao. Wakaamua kumkata yeye mwalimu kwamba hii ndio production ya Ufaransa. Kwa hiyo kuanzia leo sisi tunaikataa hii production ya Ufaransa. Lakini nusra ya kweli ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kushikamana na yale ambayo ameyafundisha. Haiwezekani wewe unagoma eti kununua bidhaa ya Ufaransa, sijui siweki mafuta sheli fulani kwa sababu ya Ufaransa. Wewe mwenyewe umekula kiduku, umevaa cheni mtoto wa Kiislamu, umevaa sijui nini huku sikioni, nywele zako umesuka, huku unamfuata nani? Bangili, sijui cheni, sijui hereni, kiduku. Hizi si sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hizi ni sunna za wale ambao si Waislamu, wakiwemo hao Ufaransa na mfano wake. Kwa hiyo haya yanaingia katika nasaha kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala walikitabihi, lakini nasaha vile vile ni kwa kitabu cha Allah azza wa jalla. Qala alulama watatadammanu an-nasiha likitabillahi umuran, na maana ya nasaha kwa kitabu cha Allah imebeba mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo adhabu anhu, kukihami kitabu cha Allah azza wa jalla kwa maana nyingi. Usikubali msaafu kama msaafu udhalilishwe. Ndio maana Bwana Mtume alipiga marufuku mtu kusafiri na msahafu kwenda katika miji ambayo si Waislamu. Kama anachelea msahafu utavunjiwa heshima. Lakini katika kukihami kitabu cha Allah ni kukihifadhi pia, sababu hata wakichoma misahafu ya dunia nzima, kama tayari msahafu uko hapa, wamejihangaisha tu. Lakini katika kukihami kitabu cha Allah, inawezekana wewe ushakuwa kilema, huwezi kuhifadhi, ushajikatia tamaa, basi wasapoti wale ambao wanajishughulisha na kukihifadhi kitabu cha Allah azza wa jalla. Leo Waislamu tunaishi vifua mbele, na tuna uhakika 100% hakuna muhuni yoyote ambaye ana ubavu wa kuichafua Qur'an. Hata neno hili sio neno, haraka moja tu kwenye fatha akaeka kasra, aeke leo, kesho tutajua. Alhamdulillah ala dhalik. Sasa na wewe Muislamu unatakiwa uwe sehemu katika hili la kukihami na kukilinda kitabu cha Allah azza wa jalla. Katika sehemu ambazo masha Allah wanachapisha misahafu kwa kasi, Madina, kwenye Mujammaa Malik Fahad litibaati almushaf, si iko Madina? Wale ambao mmefika na mmejaliwa kutembea mle ndani, nafikiri kuna baadhi ya siri mlipewa. Wale ambao hamjafika, siku Allah akiwajalia mkifika katika sehemu ambazo mziekee malengo kwenda kutembea kwa ajili ya kujua jinsi gani watu wamekipa kipaumbele kitabu cha Allah, tembeeni pale, mueleze, muwaulize mchakato wao huo wanafanya nini mpaka wanafikia kuutoa msahafu ukafika huku tuliko. Katika mambo ambayo wanayafanya, msahafu ukishaandikwa pale, na ni mashine zinatumika, msahafu ukishaandikwa kuna kamati ya ukaguzi, unakagua msahafu mmoja mmoja. Kamati ya ukaguzi inakagua vitu vingi, Inakagua zakhrafa, yale maua mnayoona kwa kando, mapambo mapambo yale, kuna watu wanakagua. Lakini pia kuna kamati ya kukagua neno kwa neno, neno kwa neno, na atakayebaini kosa la kiuchapishaji ana zawadi. Kwa nini wanafanya yote haya? Ili msahafu ukitoka wamejiridhisha kwamba hapa tumetoa kitu ambacho kiko salama. Ijapokuwa kwa lengo hili hata mkikosea hamna kosa, lakini hawataki kuwa sababu kwa namna yoyote kuyaharibu maneno ya Allah Azza wa Jalla. Na iko mifano wanaweza wakaonyesha kabisa kwamba msahafu huu haukutoka, ulikuwa na kosa hili. Fatha moja tu imesaulika, fatha ikaekwa kasra. Na yoyote ambaye anajishughulisha na kukihami kitabu cha Allah, Allah naye anamhami. Saudi Arabia, katika wafalme ambao wamesikika ni King Fahdi, si ndio? Yaani mpaka leo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Fahdi ndio mfalme wa Saudia mpaka leo, na alishakufa zamani. Katika vitu ambavyo vimempa jina rahimahullahu rahmatan wasi'a ni kuanzisha Mujamma Malik Fahdi kwa ajili ya kuandikwa msahafu. Kwa hiyo nasiha likitabillah, katika yale yanayoingia adhabu an kitabillahi, kukihami kitabu cha Allah azza wa jalla kwa namna yoyote ambayo Muislamu utaweza. Lakini vile vile tasdiqu khabarihi tasdiqan jaziman la miryata fihi, kuyasadikisha yale ambayo yapo ndani ya Qur'ani pasi na chembe ya shaka. Lakini pia katika nasiha likitabillah, kuyatekeleza yale yaliyomo ndani ya Qur'an, kwa maana kama ni maamrisho uyafanye, kama ni makatazo uyaache. Lakini pia katika an-nasiha likitabillah, an tu'mina bi anna ma tadammanahu min al-ahkami huwa khairul ahkam wa annahu la hukma ahsan min ahkami al-Qur'an al-Karim. Uamini kwamba hukumu zilizopo ndani ya Qur'ani ndiyo hukumu bora. Hakuna hukumu itakayokuwa bora kushinda hukumu zilizopo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Afa hukma aljahiliyati yabghun. Ni ajabu Muislamu wa zama hizi kwa khiari yake aache aliyomo ndani ya Qur'an aelekee kwa yale ambayo yametungwa na wanadamu, kisa tu anaona kwamba dhahiri yeye anapata maslahi. Wapo Waislamu wa sampuli hiyo, kwa khiari zao bila ya nguvu yoyote nyuma, sema mimi hapa ili nipate kikubwa lazima niende sehemu fulani, kama ni mahakamani, kama ni kwenye dawati, sijui wanaita sijui kitu gani. Na katika watu ambao wamepata mtihani sana sana ni wanawake, sababu wamehurumiwa mpaka wamewekewa sheria sasa watu dhulumu wanaume. Wanawake wamehurumiwa mpaka imepitiliza. Leo wanaume wanaogopa kuacha, hususan ambao Allah kawajalia fulus. Mwanamke ashamchoka, amekuwa mkiritimba kupitiliza, lakini anafikiria huyu nikimwacha tu nusu bin nusu hapa inanihusu. Na wanawake kweli anaweza akakukera, yani anakulia timing, yeye pia ashakuchoka, akukera tu umuache, na ukiandika umeumia. Wanawake hao wanaovaa ushungi, wanaovaa niqabu, Allah waongoze. Tunawasema vibaya, ni haki yao, japokuwa kuna mama zetu humo, kuna dada zetu humo, kuna shangazi zetu, lakini wote nasaha ziwafikie. Nusu bin nusu tumechangalini mtaji jamani? Kweli nimeupata nishakuoa, lakini si nimeupata mimi au umeupata wewe? Mtaji nimeuhangaikia mimi, biashara nimehangaika mimi, hii mali yote tuliyokusanya au niliyokusanya nimejitahidi, Allah akanipa taufik. Wewe ulikuwa nyumbani. Sasa hii nusu bin nusu inaanzaje? Hamna sheria hiyo katika Uislamu. Nusu bin nusu itakuja kama kweli tumewekeza mtaji nusu bin nusu, sisi ni shirika, tukafikiana faida tugawe nusu bin nusu. Nikikuacha sasa hapo kweli nusu bin nusu inakuja. Lakini hii ya sasa hii kwa kitabu gani na maneno gani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Naam, katika Uislamu kuna kitu kinaitwa mutaa au mataa, kitoka nyumba. Na kitoka nyumba sio nusu bin nusu. Yaani unammegea kadiri ya uwezo wako.
Sawa sawa, na wala sheria haijaweka kiwango hiyo. Huo utaratibu upo kwamba unapomwacha mpe kitoka nyumba, lakini hakuna maelekezo ya nusu bin nusu. Inawezekana una mapesa ya kutosha, umeachana na mkeo, mke wangu ayachukua milioni 10 hizi zitakusaidia huko mbele, kama unaona hicho ndio uwezo wako. Kama chini ya hapo pia unampa chini ya hapo. Lakini leo wanawake wametubananisha kwenye kona mbaya, yaani ukifurukuta tu na kweli bana, wanakupeleka huko na mtagawana kwa nguvu ya mahakama. Na nyinyi wengine inawezekana hapa mshaumizwa, Allah awaponye. Na wengine saizi ndio wanaugulia maumivu, wanasoma upepo na mwachaji achaje huyu. Lakini haya yote ni kwa sababu watu hawataki kuisoma dini na wameacha hukumu za Allah ambazo ndizo zinazowafaa zaidi. Ukija katika mirath, nafsul musiba, mwanamke kapewa fungu lake ndani ya sheria. Lakini leo wanawake wanataka kuwa wao ndio manguli, yani yeye ndio msemaji wa mwanzo na ndiye msemaji wa mwisho. Ukimleta kwenye sheria kwambia haiwezekani bana, mimi nimechuma naye huyu hapa, hamna nipewe nusu. Kwa kitabu gani jamani? Kwa hiyo an-nasiha li kitabillah ni mtu kuamini kwamba hukumu zilizo bora ni zile zilizomo ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Usihame ukienda kwingine tena kwa khiari yako, kama utashinikizwa utakuwa huna namna, basi inawezekana huo kama ni mlango mwingine wa nini? Wa dharura. Lakini leo hata vitu ambavyo Waislamu tumepewa mamlaka hatujaridhika. Leo utasikia kuna ndoa zimekwenda kufungwa mahakamani. Hamna ndoa hiyo katika Uislamu, watu wanazini tu. La nikaha illa dhiwaliyin wa shahidai adlin. Tumewekewa utaratibu ndani ya Qur'an. Ikikosekana basi wanakwenda watu kwa kadhi, sio mahakamani. Watu wanakwenda kwa nani? Kwa kadhi. Na kama ni mahakamani ni mahakama ya kadhi, si hizi mahakama za kawaida. Wenyewe wanaita ndoa za serikali. Ndoa za serikali sio za kwetu jamani. Sisi tuna ndoa zetu zinazofuata utaratibu wetu. Watu wataibana huko, mtu atakwenda kumweka binti wa watu kinyumba, imepita miezi 3, wanakwenda kuandikiwa cheti serikalini kwa sababu washakaa miezi 3. Na nafikiri utaratibu wao, watu wawili wanapokaa pamoja sijui miezi 3 au mwaka, kipindi gani? Miezi 6 wanapokaa pamoja, hao tayari ni mke na mume. Kwa hiyo hata ukimtimua, alikuwa kimada tu, ukimtimua wewe una kesi. Na wengine wanakimbilia huko, binti kabisa wa Kiislamu, huyu nimekaa naye mwaka mzima na hajaolewa, anakwenda mahakamani na yeye anataka haki zake. Hapa an-nasiha likitabillah inahitajika, watu wajue nini wanatakiwa wafanye kuhusiana na kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Qala waliaimmatil muslimin, lakini nasaha vile vile inakuwa kwa viongozi wa Waislamu. Hapa sasa tumerudi kwa sisi wa kawaida. Waliaimmatil muslimina, na kwa viongozi wa Waislamu. Viongozi wako aina mbili katika Uislamu. Viongozi kwa maana alulama, wale wanachuoni wacha Mungu, warithi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilmu, ibada, akhlaqi, da'wa, tabia. Hawa nao ni aimmatul muslimin. Kundi la pili katika aimmatul muslimin ni al-umara almunaffidhuna li shari'ati llah, ni wale maamiri watawala ambao wanazitekeleza sheria za Allah Azza wa Jalla. Ndio maana wataalamu wanasema al-ulamau mubayyinun wal-umarau munaffidhun. Maulama wao wanabainisha na watawala wanatekeleza. Kwa hiyo tunapozungumza aimmatul muslimin, an-nasaha li aimmatil muslimin, nasaha kwa viongozi wa Waislamu, wanaingia viongozi kwa maana watawala ambao ni Waislamu, na wanaingia viongozi kwa maana ya wanachuoni. Tuanze na hili kundi la wanachuoni. Nasaha kwa wanachuoni inakuwa kwa kufanya mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo, mahabbatuhum, ni kuwapenda wanachuoni, ni sehemu katika nasaha. Sababu hichi ndicho ambacho unatakiwa uwafanyie, mahabbatuhum, kuwapenda wanachuoni, lakini asiwe mapenzi yaliyopitiliza. Yakipitiliza itakuwa ni makosa. Maana kuna mtu apenda mpaka asahau.
Kiasi ya kwamba yeye haoni hasikii mpaka aambiwe na shekhe fulani. Hata akisomewa aya, hata akisomewa hadithi, yeye mpaka aya hiyo asomewe na shekhe fulani, mpaka hadithi hiyo asomewe na shekhe fulani. Na mara nyingine inawezekana huyo shekhe akasema lake bila dalili akalifuata madamu tu anamkubali. La, kweli tunatakiwa tuwapende wanachuoni, lakini tusipitilize kile kiasi tunachotakiwa kuwapenda. Lakini katika an-nasiha lilulama, maunatuhum wa musaadatuhum fi bayani alhaq, kushirikiana nao na kusaidiana nao katika kuibainisha haki. Wao wanasema, sisi tunapaza sauti nyuma yao kwa namna mbalimbali. Shekhe anataka kuandika lakini hana uwezo, msaidie aandike kitabu kichapishwe kienee duniani. Kwa hiyo namna yote ambayo unaweza kusaidia katika kuieneza ilmu inayotolewa na shekhe fulani, madamu ni ilmu ya sawa, itakuwa hapo umetekeleza huu mlango wa nasaha kwa wanachuoni. Lakini vile vile katika nasaha, adhabu an a'radihim, kuzihami na kuzilinda heshima zao. Kwa maana unapoona wanasemwa, madamu unawatambua kwamba wako kwenye haki, uwatetee na uwanusuru kadri ya vile ambavyo itawezekana. Unaposikia shekhe fulani anasemwa kwa jambo fulani, kuna vitu kadhaa unatakiwa uvizingatie. Kwanza uthibitishe kwamba hili analosemwa kwalo analo, sababu inawezekana mtu akatunga lake kwa maslahi yake, anataka kumchafulia fulani au mfano wake. Lakini ukimaliza hatua hiyo, unakuja hatua ya pili kwamba analo, lakini je, linastahiki hii lawama anayopewa? Sababu inawezekana shekhe fulani akasema jambo, watu wakamsema angalia alivyopotea, lakini watu wakahukumu hivyo kwa uhaba tu wa ilmu yao. Kweli tumeambiwa na tumeamini, tumefuatilia kwamba fulani kasema kitu fulani. Je, kitu hiki alichokisema anastahiki lawama au la? Hiyo ni hatua ya ngapi? Hatua ya pili. Ukibaini kwamba alichokisema hastahiki kulaumiwa, unatakiwa umtetee kwamba jamani, sivyo hivi. Lakini ukibaini kwamba alichokisema ni kweli na kweli amekosea, kinachotakiwa kufuata ni wewe kumnasihi huyo ambaye amekosea kwa namna ambayo itakuwa ni namna salama. Na namna salama inayojali heshima na utu ni kumfuata, kuwasiliana naye kwamba ibana, kuna 1 2 3 4 5, hili kweli linakuhusu? Niliteleza, ilitokea hivi na hivi. Basi kalibainishe mbele ya watu kwamba ulikosea. Sababu inawezekana mtu akakosea jambo lakini akahisi halipo mtaani, lakini watu mtaani wanalo. Inawezekana amekosea akabaini kwamba nimekosea, akaona kwa sababu bado halijazagaa, acha nibaki nalo. Sasa wewe ambaye umelisikia mfuate, bana, kuna 1 2 3, hebu weka sawa hapa, jahazi linaenda mrama. Lakini vile vile katika nasaha kwa wanachuoni, unapoona mwanachuoni amekosea na una uhakika hili ni kosa, fala taskut, usinyamaze ukasema lakini huyu msomi bana, huyu kadha, huyu kadha. Hata unapoona anafanya jambo kinyume na dalili unayoijua wewe, muulize, uko naye wewe na yeye tu, shekhe bana, umefanya kitu fulani, hii vipi, hii pia imethibiti au? Sasa kama imethibiti atakupa mashiko, kama haijathibiti au binadamu niliteleza ikawa hivi ikawa vile, ataona jinsi atakavyojitetea. Kwa hiyo unapoona msomi kafanya kitu fulani ambacho wewe unaamini kwa yale maarifa uliyojaliwa kwamba hapa mbona ni kama inakwenda tofauti na vile tulivyofundishwa, mfesi, wasiliana naye, muulize, atakupa siri ya urembo. Tofauti na hivyo utatengeneza dhana ambazo si dhana sahihi, ukafikia kumtuhumu, kumvunjia heshima na mfano wake. Hii ni sehemu katika an-nasiha lilulama. An-nasiha lilumara, katika yale ambayo yanahesabika kuwa ni nasaha kwa viongozi ni mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo hapa tunazungumzia viongozi Waislamu. Itiqadu imamatuhum, kuitakidi kwamba wao kweli ni viongozi. Yule ambaye ni kiongozi iwe ametawala kwa shura, kwa maana amechaguliwa kwa njia ya shura kama ulivyo utaratibu hapo awali, Au ameingia kwa mabavu, ilikuwepo serikali akaipindua, akawa yeye ndiye nani? Ndiye mtawala. Madamu ameshakalia kiti, unatakiwa uamini kwamba huyu ndiye mtawala. Kumkataa tena unaanzisha fujo nyingine. Tunasema siku zote katika watu ambao wasipoheshimiwa wanaharibu kuliko wanavyotengeneza ni watawala, hata wale ambao si Waislamu. Na Uislamu katika uzuri wake, hata kiongozi ambaye si Muislamu unatakiwa umsikilize madamu anachokiamrisha kina maslahi na wewe au na pale ulipo, na hakiendani kinyume na sheria ya Allah. Sawa sawa. Hata kiongozi ambaye si Muislamu anapokuamrisha ufanye jambo fulani ambalo si katika kumwasi Allah Azza wa Jalla, na jambo hilo lina maslahi na wewe binafsi au na jamii ambayo unaishi, unatakiwa umtii na umsikilize. Lakini vile vile katika nasiha lil umara nashru mahasinihim fi raia, kutangaza mema yao kwa raia. Hii inapelekea watu wawapende viongozi wao, na watu wanapowapenda viongozi wanakuwa wepesi kuwa watiifu kwa viongozi, na viongozi wanapoona kwamba wanapendwa na jamii zao, na wao pia wanakuwa wepesi kutekeleza yale ambayo ni wajibu wao kuyatekeleza kwa wale wanaowasimamia. Lakini pia katika an-nasaha lil-umara satru ma'aibihim mahma amkan, ni kustiri aibu zao kadiri ya vile ambavyo itawezekana. Kustiri aibu zao kadiri ya vile ambavyo itawezekana. Hakuna binadamu asiyekosea, lakini ikiwa tunazitumia mimbar kubainisha makosa ya viongozi, mwisho wa siku nini? Ni watu kuwachukia viongozi, kuwa wakaidi kwa viongozi. Na kiongozi anapobaini kwamba watu fulani wananchukia, watu fulani wakaidi, hao watu watalikalia jiwe la moto. Tangu zama hizo mpaka zama hizi. Sawa sawa, tunaambiwa nyinyi bana hamjanipa kura, kwa hiyo mtapambana na hali zenu. Ndivyo utaratibu ulivyokuwa tangu zamani, sababu viongozi nao pia ni binadamu. Inataka moyo wa hakiba kwamba kutukana alafu bado wamlisha, inataka moyo wa hakiba. Lakini hizi nyoyo zetu nyepesi nyepesi, tunapenda sana visasi, utakiona cha mtema kuni, na kweli akipata nafasi atakukandamiza. Kwa hiyo anasema si njia salama, hata kama kiongozi ana aibu, kuitangaza aibu yake mbele ya umma, mbele ya halaiki, kwa sababu unachotengeneza ni kukata mawasiliano kati ya kiongozi na hawa ambao anawaongoza. Ikhwanul Muslimin katika utaratibu wao ni kuwaanika viongozi juu ya mimbar, na huu si utaratibu salama. Unakuta mtu anaielekea wizara fulani, bali mara nyingine anamtaja pia waziri husika kwamba wewe waziri wa elimu kuna 1, 2, 3, 4, 5. Kweli kiongozi mwenye moyo anaweza akapokea hiyo nasaha kama nasaha, lakini asiyekuwa na moyo ataona umemfedhehesha na umemumbua, anachemtema kuni utakiona. Haina maana kwamba makosa ya viongozi yanyamaziwe, la. Katika jihadi kubwa, kaulu haqqin inda sultanin jair. Jaribu kumfikishia hiyo nasaha, nia yako si atengemaye akae sawa, mfikishie hiyo nasaha kwamba bana, kuna 1, 2, 3, 4, 5, haya sio sawa. Kama atakuwajibisha huko huko, utakuwa ushafikisha haki. Lakini hili la juu ya mimbar madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Sehemu ya mwisho ambayo Bwana Mtume amesema inatakiwa ipewe nasaha, qala wa ammatihim, na Waislamu wengine tena waliosalia. Baada ya kuwatanguliza aimmatul muslimin, akahitimisha na ammatul muslimin. Ammatul muslimin ni wale Waislamu wa kawaida wasiokuwa viongozi, kwa maana si watawala wala si wasomi. Hawa nasaha zao zinakuwaje? Nafikiri mlango huu tunatambua ni kuwaelekeza katika mambo ya kheri katika dini yao na dunia yao, kuwaelekeza jinsi gani nasaha inakuwa kwa hivi vipengele vilivyotangulia, jinsi gani wanatakiwa mahusiano yao yawe na Mola wao, jinsi gani mahusiano yao yawe na kitabu cha Allah, jinsi gani mahusiano yao yawe na mtume wa Allah, jinsi gani mahusiano yao yawe na viongozi Kwa maana watawala au wanachuoni. Kwa haya ambayo yamekusanywa katika hadithi hii, ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaanza maneno yake ad-dinu an-nasiha, kwa sababu yoyote ambaye atatekeleza ya sawa katika haya mambo matano, kwa Allah, kwa mtume, kwa vitabu, kwa watawala na kwa Waislamu wengine, huyu atakuwa ameikamilisha dini yote. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, ad-dinu an-nasiha, mad-dinu illa an-nasiha, dini ipo katika nasaha. Nasaha ikikosekana, maana yake na dini vile vile itakuwa imetoweka. Hadithi hii ina faida nyingi, lakini muda si rafiki sana hivyo. Kwa hiyo nafikiri tutosheke na zile faida ambazo tulikuwa tunazitaja wakati tunaendelea kusherehesha hii hadithi. Hivyo basi leo hapa tutakuwa tumefikia tamati na tumemaliza hadithi hii ya saba. Juma lijalo insha Allah taala tutaingia kwenye hadithi ya 8. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.